Msanii kutokea Nigeria Kizz Daniel anasema miaka 10 iliyopita nilipoanza mziki aliniamini sana. Nilikuwa nikimtumia masaa mengi sana studio, alikuwa akiniletea chakula studio, lakini sikuwa nimemuoa kwa kipindi hicho. Rafiki zake walikuwa wakimcheka wakisema anapoteza muda kwa mtu ambaye hawezi kutoka kimziki kwa sababu sijui kuimba vizuri. Yeye aliendelea kunipa moyo. Kizz Daniel anasema kipindi nikiposti kwenye mitandao ya kijamii ni yeye na kaka yangu tu ndio walikuwa wanalike posti zangu. Kwa mjibu wa Kizz Daniel anadai kwamba nakumbuka yeye ndiyo alinipa msaada wa naira 10,000, yani sawasawa na hela za Kitanzania 16,000 kwa ajili ya kurekodi wimbo wangu wa kwanza. Leo hii nampa zaidi ya naira milioni 100, zaidi ya milioni 160 za Kitanzania bila hata kufikiria. Kizz Daniel anasema sasa hivi mashabiki zangu wanasema kwamba mke wangu hana hadhi ya kuwa na mimi na kusema hana sura nzuri ya hadhi ya kuwa na mwanamuziki mkubwa kama mimi. Kizz Daniel hajaendelea hajaishia hapo, ameendelea mbele kwa kudai kwamba nataka niwaambie yeye ndiyo mimi, yeye ndiyo ametengeneza msanii mkubwa kama mimi, siwezi kumwacha kamwe. Ni maneno ya Kizz Daniel ambapo alikuwa akimwagia sifa mke wake huyo, ambapo ameweza kutupitisha kwenye situation tofauti tofauti ambazo aliweza kupita na mke wake huyo, kwanza ikiwa ni pamoja na kumpa moyo, kitu cha kwanza, ili aweze kufanikiwa kwenye muziki wake, lakini pia ni kulike na kupost posti zake ambazo alikuwa akiposti, kwa kuwa wengi waliamini kwamba hajui kuimba, hivyo walikuwa hawalike posti zake. Lakini kitu cha pili ni kumpa zaidi ya naira 10,000 ambapo ni sawa sawa na shilingi 16,000 za Kitanzania ili aweze kwenda kurekodi nyimbo yake. Lakini huwezi kuamini, kwa mjibu wa Kizz Daniel anadai kwamba kwa sasa yeye ndiye anayemlipa mke wake huyo, hivyo akataka kwamba watu ambao wanadai kwamba mke wake huyo hana hadhi ya kuwa na msanii kama Kizz Daniel, basi yeye hawezi kumwacha kamwe.